Uzazi, lakini Yesu akayeyusha ule uvimbe. Haleluya. Sijajua wewe ni kitu gani kinakusumbua. Sijajua wewe ni kitu gani kinasumbua. Twende kwenye maandiko, uponyaji wa Yesu. Yesu anaweza kuponya. Ngoja nikakuonyeshe kitu. Mtu ambaye alienda kwa waganga, inawezekana hata hapa Songwe amewahi kuja ila humjui. Bwana asifiwe. Ameenda kwa waganga wote, lakini bado ngome kabaki pale pale. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unaendaje kuomba uponyaji kwa mganga afe mwenyewe siku hiyo unakuta ndo eti naomba dawa, vidonda vya tumbo vinasumbua, kumbe yeye ndo, yani ndo kila wakati analia. Wakati mwingine ukifika pale amekunja sura, unajua anakuagua, kumbe anaugulia vidonda vinauma wakati huo. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Marko Mtakatifu, twende hapo. Marko Mtakatifu, twende hapo. Uwe makini, utadhani unaweza kufikiria kwamba ndo naanza, kumbe ndo namaliza. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 hapo. Nitakwenda kusoma. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Sijajua wewe ni miaka mingapi, inawezekana ni mwaka mmoja au ni miezi au ni jana tu umeanza kuuma. Sema amina. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12, 26, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Sikiliza vizuri. Anasema amegharamia vitu vyote alivyo navyo.
Amen.
Hasara inaanza kutokea. Hawa wanafunzi walipokuwa wapo katikati ya bahari, Biblia inasema kumbe walipokuwa wanaanza safari kuelekea ng'ambo, shetani alikuwa anaangalia kinachoendelea. Shetani alikuwa anajua kinachoendelea ni kitu cha namna gani. Shetani namna alivyokuwa wanaanza safari wale wanafunzi na Yesu, shetani alikuwa ana shida na mwanzo wa safari. Ndivyo ilivyo unapokuwa unaanza safari, sio shida. Kwa nini sio shida? Kwa sababu wanapoanza ile safari, gari lolote lazima lianze na namba moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katikati ya bahari, katikati ya bahari, katikati ya bahari, tunaona katika ulimwengu wa roho shetani alikuwa ameandaa mtego. Shetani alikuwa ameandaa mtego. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Katikati ya safari, lakini tunaona katikati ya safari shetani alipojiinua, shetani alipojiinua katikati ya safari, katikati ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanafunzi wakatumia utaalamu wao namna ya kukontrol kile chombo, lakini ikashindikana. Wakaulizana wao kwa wao. Walipoulizana wao kwa wao, mtu mmoja akasema, mnakumbuka tulipokuwa tunaanza safari, kuna mtu ambaye tulimbeba. Huyu mtu yuko wapi? Haleluya. Kumbe Yesu alikuwa amejipumzisha.
Amen.
Kwa nini? Alikuwa anataka kuona imani yao. Biblia inasema kwamba wale wanafunzi walipoulizana wao kwa wao, walipoulizana, Biblia inasema kwamba wakasema tumuite. Wakamwambia, Mwalimu, Unaona, si kitu tunaangamia, wanamuuliza swali, lakini tunakuta Yesu akasimama akaukemea ile dhoruba, akanyosha mkono wake juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapopita katika safari zote, tunaposafiri mahali popote, tunapotembea mahali popote, shetani anapoleta mashambulizi katikati ya safari, kwa sababu tuna Yesu, Yesu anakuwepo pamoja na sisi. Kwa sababu tuna Yesu, Yesu anakuwepo kutulinda. Kwa sababu tuna Yesu, Yesu anakuwepo kutuponya na hiyo ajali na hiyo dhoruba, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Katikati ya safari, je, unatembea na nani? Watu wengi wanatembea na irizi, watu wengi wanatembea na waganga wa kienyeji, watu wengi hawatembei na Mungu, wanatembea na vitu vingine vigeni. Ndio maana adui anapokuja, inafika wakati anashambuliwa kiurahisi. Kwa nini anashambuliwa kiurahisi? Kwa sababu ndani yao hawana Yesu. Kwa sababu ndani yao hawana Yesu. Lakini ndani yetu tunapokuwa na Yesu, tunasafiri salama. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanapojipanga kutuangamiza, wanaona tayari tunatembea. Sema amina.
Amen.
Wanapopanga wanasema ya kwamba wanaweka sherehe kwamba ni lazima utakufa, wanakuta bado unaishi. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu tuko na Yesu. Kwa sababu tuko na Yesu, usalama wetu uko mikononi mwa Mungu, kwa sababu tuko na Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Safari na Yesu. Watu wengi wanasafiri, wanategemea waganga kienyeji, wanatumia ilizi, wanatumia na vitu vingine. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo tumwamini Yesu kwamba Yesu, tuko hapa, tunahitaji tutembee na wewe, tunahitaji tusafiri na wewe, chochote tunachokifanya. Yesu, tunakuhitaji upate kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Na Mungu ni mwaminifu kwa sababu tuko pamoja na yeye, yuko pamoja nasi. Tunaposafiri tutakuwa pamoja na Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu ndani ya safari kukiwepo na Mungu inawezekana. Ndani ya safari tukiwa na Yesu inawezekana kusafiri salama.
Amen.